Wengi wameona Mungu hapa, wengi wamejua yuko Mungu, wengi wameshuhudia mengi. Katika jina la Yesu, katika wewe Mungu ajulikane, katika wewe Mungu ajulikane kiuchumi na kiroho, ubebe utimilifu wa kimbingu na usishuke, usishuke, uendelee. Kama ulikuwa na biashara ya kibanda kidogo, ukawe sasa kwenye duka za jumla, ukawe kwenye mahali fulani utakaa, wengine wanahudumia, wengine wanafanya kazi, ukaanze kuajiri, watajua tu, na hautatumia nguvu kubwa sana kuwaambia umeokoka. Si wanajua ulivyokuwa na wataona ulipo, na huendi kwa maganga, na hauna hilizi, na watoto wako hawana hilizi. In the name of Jesus, ninaruhusu neema hiyo ikamatane na wewe, hiyo neema ikamatane na wewe, hiyo neema ikamatane na wewe mwaka huu, mwaka wa kutiwa mafuta. Ninayamsha mafuta ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu watajua ulivyokuwa na wataona unavyoendelea na wataona unakokwenda. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo neema iwe juu yako, usipungue uongezeke, usishuke uongezeke, na ukaongeze wafanyakazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hautatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi, ila maisha yako yataongea, maendeleo yako yatazungumza, hatua zako zitasema. Hauhitaji kuambia maneno mengi, ila wataona unavyoongezeka kuwa na mali, wataona unavyoongezeka kuwa na fedha, wataona unavyo. Halafu lolote linalokuja, nabii lazima aambiwe. Katika jina la Yesu, wewe endelea kufanya kama anavyosema mtu wa Mungu. Wewe endelea tu, endelea tu. Kosha. Na tabiri mwezi hadi mwezi kutakuwa na mabadiliko. Kila mwezi kutakuwa na mabadiliko. Kila mwezi kutakuwa na mabadiliko nyumbani kwako. Kila mwezi kutakuwa na mabadiliko nyumbani kwako. Kila mwezi kutakuwa na mabadiliko mwilini mwako. Kila mwezi katika miezi hii 12 kuanzia mwezi huu lazima kuwe na change kwenye maisha yako. Naruhusu upako, haya mafuta ya kinabii yakaanze kuoperate kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na yeyote anayeshindana na wewe ameshindwa kabla hajashindana na wewe. Yeyote anayesimama kupinga na aondolewe. Yeyote anayesimama kinyume lazima aangushwe. Yeyote anayepinga lazima asukumwe mbali. Ni sawa vita unayoipitia, Mungu atajulikana tu. Wakati mwingine unapitia vita ngumu, lakini Mungu atajulikana kupitia vita hiyo. Mungu ataonekana kupitia wewe, kupitia wewe, maana kupitia Danieli walimtengenezea maneno, lakini Mungu alijulikana kupitia yeye. Vijana waliwatupa kwenye moto, Mungu akajulikana kupitia wao. Pengine unapitia vita, Mungu atajulikana kupitia wewe. Pokea upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika ibada ya Jumapili ya pili ya mwaka huu, ninasema mwaka wa kutiwa mafuta, ninatamka mabadiliko mwezi hadi mwezi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pesa zako zizaliane, yaani uweze, yaani ufike mahali mwenyewe uweze kushangaa. Katika Yuda Mungu amejulikana. Uje na ngamia 40, uje na ngamia 40 zikiwa zimebeba vitu katika jina la Yesu lazima.